Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, mie hili gari naliuza 300,000 tu.
300,000? Unaniuziaje 300,000 gari kabisa linaonekana ni la hadhi ya VIP? Hii si Harrier hii, tako la nyani. Unaniuzia 300,000. Haunipigi kweli? Au umeliiba ni?
Wala hata usihofu. Hili gari ni la kwangu na ni pesa yangu ya halali ilitumika kulinunua. Nimeamua kuliuza mimi na akili zangu timamu. Kwa hiyo wewe kama una pesa nipatie, wala hata usihofu.
Aya basi sawa, kama ni mali yako na umeamua kuiuza, basi tuandikishane mkataba chapchapu niondoke na gari. Maana nilikuwa na ndoto za kununua gari toka muda sana. Sasa leo naona kama ni zali limeniangukia. Nakutana na mtu njiani ananiuzia gari 300,000. Mimi ni nani? Wewe nipatie mkataba tusaini niondoke na gari mie.
Wala hata haina haja ya mkataba. Wewe nipatie pesa uondoke na gari. Tena ninayo magari mengi sana pale nyumbani. Kama unaweza kunitafutia wateja, kesho uje pale nyumbani kwangu, nadhani unapafahamu. Uje uchukue magari kwa bei nafuu. Kuna Range Rover za 400,000, kuna Mercedes Benz mpaka za 350,000. Kwa hiyo uje uniungishe.
Basi sawa, kama umeamua kwa akili zako timamu na hujatumia kilevi chochote, mie hiyo pesa nakupatia, unipatie gari kali, na kesho asubuhi na mapema nitafika hapo. Nataka nichukue hayo magari yote, nataka ninunue hayo magari yote. Maana hii ni promotion ya mwaka wa mbele. Mafuta yamepanda bei, lakini wewe unauza magari kwa bei rahisi. Utafika mbali sana.
Mke wangu, leo nimejikuta na pesa nyingi, halafu hata sijui zimetoka wapi. Nimeamka asubuhi najikuta nina na shilingi 300,000 mfukoni. Sijui zimetoka wapi mie. Kivipi? Yaani pesa ni za kwako mwenyewe halafu hujui zimetoka wapi? Yaani pesa ziko mfukoni kwako, halafu unasema hujui zimetoka wapi? Hilo haliwezekani bwana. Hizo ni bangi zako zinakusumbua. Nimeshakwambia toka muda. Acha kutumia bangi, hutaki. Hayo ndo madhara yake sasa.
Vipi wewe bwana? Mbona waingia kwenye nyumba za watu kama waingia chooni? Hapa si chooni bwana we. Ungebisha hodi tungekukaribisha. Hatukujui hutujui, then unaingia kwenye nyumba yetu kama waingia chooni.
Au wewe ni mmoja wa watu ambao wanaiba nyeti. Hapa kumeshindikana. Hapa tuna kinga. Ondoka.
Mambo ya kuiba nyeti tena yamtokea wapi hapa? Ina maana bwana Kwicho unikumbuki kabisa. Mimi ndio yule ambao uliniuzia jana gari yako Harrier ile, uliniuzia 300,000. Ukaniambia leo nije hapa nyumbani kwako tuje tuongee bei za magari mengine. Ndio nimekuja hapa kuyachukua.
Wewe bwana kweli bwabwa. Wewe umeshawahi kuona wapi Harrier inauzwa 300,000? Harrier new modern inauzwa 300,000. Wapi umewahi kuona wewe bwana? Nirudishie gari yangu nikupe pesa yako. Hizo zilikuwa ni akili za bangi tu. Nirudishie gari yangu. Umeshawahi kuona wapi gari inauzwa bila mkataba? Nioneshe mahali nilipo saini nikakupa hiyo gari kwa mkataba. Naomba unirudishie gari yangu. Hizo zilikuwa ni akili za bangi tu.
Yeah. We bwana, hapa hamna gari inayotolewa hapa. Hakuna kitu kinachoenda kwa mganga kikarudi. Hapa sahau kuhusu gari. Hapa gari hakuna.
Takabali Ismail, takabali inshallah. Huwa aza Jamila Maluda Tofila. We bwana, mi si mwema hata kidogo. Yaani huo binadamu unaomzungumzia wewe mi sina. Nirudishie hiyo gari mapema sana, nitapageuza hapa Tunduma mara moja. Nitakunyofoa kizazi brother. Rudisha hilo gari.
Uonevu bwana.